Mwana Hasbilioni Mwijaku amempongeza Kajala kujiondoa kwenye maisha ya Harmonize. Na Mwijaku atumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ameandika haya ambayo mimi niko tayari kuyasoma kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, hebu tufanye hivi ili kuwa sehemu ya wana Hasbilion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku ameandika ujumbe huu kufuatia ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa na Kajala. Anasema, wewe hujakosea kabisa Kajala, ni hatima na huruma iliyokuponza, lakini pia na hofu ya Mungu imekutawala. Umejiponya, umejiponya, umejiponya zaidi, na Mwenyezi Mungu akusamehe. Mwijaku ameongea haya yote baada ya Kajala mwenyewe kuweza kuachia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Labda kwanza ni usome kwa ajili ya mwana Hasbilion. Najua ukiusikia huu utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaweza akasimulia kile ambacho kimejitokeza. Aliandika, mimi kama mwanamke na binadamu ambaye nimeumbwa kupenda na kusamehe vile vile, jamani, kwenye hili kusema kweli, ninastahili kuchekwa, ninastahili kubezwa, ninastahili kudhalauliwa pia. Of course siko hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi siyo mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, nimewakosea ndugu zangu na nimekosea pia kwa marafiki zangu. Wanasema kutenda kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma. Temporary post. Sasa huu ndio ujumbe ambao umepelekea Mwijaku kuweza kuandika hivi: wewe hujakosea kabisa Kajala, ni huruma iliyokuponza na hofu ya Mungu iliyokutawala. Lakini Kajala umejiponya zaidi, Mwenyezi Mungu akusamehe. Ujumbe huu mwana Hasbilion ni ujumbe ambao ameandika Mwijaku. Mimi nami wacha nikuache nao, lakini niko tayari pia kuwasogezea update zingine ambazo nakuwa nimezipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Lakini katika mazingira ya kawaida ni magumu sana kupata nafasi. Nimejipanga vizuri kwa sababu unajua lazima umsaidie mtoto na uamini kama anafika mbali. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza mapema na pia tunaona mfano kuna vijana ambao ni kaka zao, kaka yake na Baraka, kaka yake na huyu ambao wapo kule, mmoja anaitwa Jabiri na mmoja anaitwa Tariki. Tayari kwa sababu tumewekeza nguvu kubwa kupitia baba yao huyu hapa ambaye ni Baba Baraka Sefu, tayari tumeanza kuona mafanikio makubwa tofauti na wengine ambao huwa wanafeli. Ndio.
Kijana
Naitwa Kanyamara Mbarai Kanyamara.
elekea Spain kwa ajili ya mafunzo. Hebu sema chochote ambacho unatamani.
Natamani niwe mchezaji mpira wa miguu. Naomba na nani Mungu anisaidie ili na nani niende Ulaya niishi salama, ni nani nisafiri salama na nikae na rafiki, niweze kucheza vizuri na marafiki zangu.
Sawa. Mpira kwako ni nini?
Mpira kwangu ilikuwa
Ni ajira.
ni ajira.
Unatamani kuwa kama mchezaji gani Tanzania ama duniani?
Nilikuwa nataka niwe Erling Haaland kwa kwanza, alafu Tanzania nitakuwa Mayele.
Unapenda kustrike, unapenda kucheza katika sehemu ya ushambuliaji?
Ndio.
Okay.
8.
Ajili ya mafunzo na
Kwanza kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni coach wa mpira wa miguu. Cha kwanza naweza kusema kwamba ni exposure kwa mtoto na ni kitu kizuri sana. Unajua wanapotokea wazazi kama hawa kuweza kusupport watoto wao ni kitu kikubwa sana kwa taifa. Kwa sababu leo mzazi ana support, kesho mtoto anaweza kalisupport taifa. Kwa amepata opportunity hii ya kwenda Spain, ni hatua nzuri na naamini kwa uwezo ambao aliokuwa nao Shak anaweza kafanya vizuri na kuweza kufikia malengo yake ambayo yeye kama yeye anayataka pamoja na kuweza kuisaidia familia yake.
Kwa namna ambavyo namuona Shaka
Shak ni mchezaji. Ya, ni mchezaji kwa sababu naweza kusema hivyo toka mara ya kwanza tunaanza kumtrain mpaka sasa hivi alipofika unamuona kabisa ana kitu, na ndio maana imempa hamasa mzazi kuweza kutafuta wapi aweze akampeleka mwanae kuonyesha kipaji chake, na ndio mwisho wa siku akaja kukutana Baba Baraka akaweza kumsupport na kuweza kumpa ushauri na kuweza kusimama naye imara, mwisho wa siku ili mradi mtoto aweze kuonyesha thamani yake. Na pia Baba Baraka ameona kipaji cha mtoto na akasema huyu sio wa kubaki tu hapa hapa, lazima umtafute sehemu nyingine kwenda kuangalia zaidi na wataalamu wengi waweze kumuona ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukamsaidiaje mtoto kwa ajili ya taifa la baadaye.
Tunaweza kusema ni hazina ya taifa.
Yeah, of course ni hazina ya taifa kwa sababu tunapozungumza miaka 15 ijayo tuna timu bora ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kama walivyosema hapo awali kuna Jabir Sefu Mpanda ni mtoto ambaye wa Baba Baraka sasa hivi amepata nafasi ya kusajiliwa bado mdogo katika klabu ya Getafe. Kwa hiyo unakuta ni jinsi gani kwamba kile alichokifanya mwanzo kimeanza kumpa matunda mapema. Leo hii pia tunaweza kumuona Baraka Sefu Mpanda kwamba kila mtu ameweza kumzungumzia na kile kitu ambacho alichokifanya, amekuwa MVP kule Netherlands. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na pia anafanya vizuri katika jiji la Barcelona. Kwa hiyo ni hatua nzuri na pia tunaweza kusema kwamba ni njia sahihi waweze kutokea wazazi kama hawa kuweza kusapoti watoto zao.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.